Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi yetu ya saa 9 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo tunaenda kufanya operation muhimu sana katika ulimwengu wa roho ambayo ni maelekezo ya Roho Mtakatifu. Lakini kabla ya hapo niende kusoma neno, alafu nitoe maelekezo mafupi, alafu tuende tukaombe. Tunasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 13. Tutasoma sura ya kwanza mstari wa 13. Maandiko yanasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wetu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Kutiwa muhuri. Halafu tunapokwenda kusoma kitabu cha Wagalatia sura ya 6 na ule mstari wa 17, maandiko yanasema, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Sasa ukichukua haya maandiko mawili, unaona hapa Paulo anaeleza kwa Efeso kwa habari ya muhuri wa Roho Mtakatifu kwa kumwamini Yesu Kristo. Lakini hapa tena tunaambiwa ya kwamba kuna chapa ya Yesu kwetu tunapomwamini Yesu Kristo na kutembea katika imani. Iko hivi: siku ulipookoka na ulipompa Yesu maisha yako, ulipoongozwa sala ya toba, ulipigwa chapa, alama ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana anasema tumepigwa chapa yake Yesu, na sasa tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana nimechukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Lakini hapa maandiko yanasema tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri wa Roho Mtakatifu, ama na Roho Mtakatifu yule wa ahadi aliye mtakatifu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna chapa na kuna mark ambazo kwa hizo zinaleta identity, inaleta utambulisho ya kwamba huyu ni wa kwetu. Unapopigwa chapa ya Roho Mtakatifu, unapopigwa muhuri wa Roho Mtakatifu ama chapa ya Yesu, uwe unajua unatambulika katika ulimwengu wa roho ya kwamba wewe ni wa Yesu. Unapopigwa ile chapa mahali popote, mbingu zinajua huyu ni wa kwetu. Sasa tunachoenda kushughulikia leo ni kile katika ulimwengu wa roho. Roho Bwana akawa ananipa maelekezo jana mchana, akaniambia maombi ya saa 9 kesho ni maombi ya kwenda kuzifuta chapa zote za adui alizoziweka ndani ya maisha ya watu. Sasa kuna uharibifu ambao shetani huwa anauweka ndani ya mtu, lakini kabla hajaweka ule uharibifu, ili apate frequency za kukufikia wewe, aweze kukaa kwako, huwa kuna chapa za nguvu za giza, huwa na wao wanaweka mark. Sasa katika ulimwengu wa roho tumekuwa tukishughulika hiyo, na tumekuwa tukiwaombea watu, na unakuta mapepo anasema tuna chapa yetu hapa, tuna mark yetu hapa, ndio maana tunamfikia huyu. Kwa ile mark inawezesha nguvu za giza, uchawi na uharibifu kukufikia wewe kama ndani yako wameweka mark. Sasa zile mark huwa tumejaribu kuangalia wakati tunawaombea watu, unakuta kwa experience ni kwamba unakuta mapepo yanaweza yakawa yanaonyesha sehemu fulani. Unakuta labda mtu amepata ajali ama ulijikwaruza na kitu fulani, wewe unadhani ulijikwaruza, kumbe ni mark shetani ameshaiweka kwa ajili ya kukupata wewe, ya kwamba anapotaka kuja kufanya uharibifu anaifuata ile mark, mapepo yanaifuata ile mark. Alafu muda mwingine unaweza kukuta isiwe ni mark inayoonekana, hiyo inakuwa ni mark isiyoonekana, ambapo mtu anasema hapa tumeweka maki kwenye paji la uso wake, tumeweka alama sisi, ndio kinayotufanya sisi tumuone. Frequency zetu zikamate, TV zetu za kuzimu zikamate. Mapepo yanaongea hivyo. Sasa kumbe huku upande wetu Yesu anapotupiga ile chapa yake ili mbingu zituone, na kule mapepo nayo huwa yanapiga chapa yake kwa wale watu ambao yanataka kuwapata na kuwafanyia muunganiko wa uharibifu ndani yao. Bwana amenipaka mafuta usiku wa leo wa saa 9 kwenda kinyume na chapa zote za nguvu za giza na mark zote za nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Sasa angalia, nataka mtu mmoja ashuhudie. Yamkini wewe hujawahi gundua ya kwamba una muunganiko na nguvu za giza, lakini anasema hivi, kupitia maombi haya Utaona kama kuna mahali utakuta kuna washa mahali fulani pana uma wakati wa maombi haya, ujue pana alama ambayo nguvu za giza ziliweka kwa ajili ya kukupata. Na katika maombi ambayo tumeshayafanya, tukishafuta hizi alama kwa damu ya Yesu, wale watu ambao walikuwa na zile alama wanakuwa wanakosa tena muunganiko na nguvu za giza, wanakosa muunganiko. Hivyo unajua kwa nini mapepo yanakujuaje kwamba wewe kuna matambiko ya ukoo yanaendelea yanakufuata wewe mahali popote? Ni kwa ajili ya zile alama ambazo huwa yanaweka kwa ajili ya kukuharibu wewe, kukupata wewe, kuleta uharibifu. Ninajua hasira ya adui ni kubwa sana kwa jinsi ambavyo hii operation inaenda kuifanya, lakini ndio hivyo, siku yake imefika ya kuachia maisha yako na kutokukuona tena. Hayo mateso yaliyokushikilia, ipo alama katika ulimwengu wa roho ambayo imewekwa. Mapepo yanapata muunganiko wa kukuona na kukutesa. Ninasema leo ni mwisho, siku ya leo ni mwisho. Maisha haya lazima yakombolewe, ni maisha ya Yesu Kristo. Tunamsihi Roho wa Bwana leo, chapa yake ikaonekane na ile muhuri wake ukaonekane kwamba wewe ni wa Kristo, wewe ni wa Bwana, umekombolewa kwa damu ya Yesu. Hakuna muunganiko wa kitu kingine zaidi ya muunganiko wa Yesu Kristo. Tunaenda kumsihi Mungu, afu utaona. Unaweza sio labda umeshawahi attend maombi ya namna hii, lakini nataka niseme baada ya maombi haya, nataka mtu ashuhudie ya kwamba ni nini ameona na ni nini Mungu amekifanya. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa maana umemkusudia mtu mmoja kumtoa katika vifungo vyake usiku huu wa saa 9. Ni usiku wa ukombozi sana, Mungu aliye hai. Adui ameweka alama watoto wako hao, halafu anaanza kuwatesa. Amepata muunganiko wa kuwatesa kupitia zile alama ambazo ameziweka, wao kujua ama wao kutokujua, lakini alama ziko ndani ya maisha yao, zipo ndani ya watoto wao. Adui ameweka alama. Mungu aliye hai, nami kama kuhani wako ninakuja sasa, e Mungu aliye hai, nikifuta alama zote katika ulimwengu wa roho, ili kutengeneza alama yako, kutengeneza ile chapa yako Yesu, na muhuri wa Roho Mtakatifu ukadhihirike ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na alama za uchawi na nguvu za giza zinazofanya muunganiko ndani ya maisha yako. Katika jina la Yesu ninafuta alama zote katika ulimwengu wa roho. Ninatamka ukombozi ndani ya maisha yako. Enyi nguvu za giza mliokaa ndani ya mtu huyu na kuleta mateso, mmeingia kwa kufuata alama na maki mlizoziweka. Leo ninafuta kama Bwana ishivyo na kama mtumishi wake, katika jina la Yesu ninakuja na Roho Mtakatifu na upako wa Roho Mtakatifu kufuta kila alama ambazo adui ameweka ndani ya maisha haya. Ninafuta alama ambazo shetani ameweka ndani ya maisha yako, alama alizoziweka miguuni mwako, alama alizoweka mikononi mwako ili usifanikiwe, alama alizoziweka kwenye paji la uso wako ili usipate kibali, mahali ambapo ameweka alama ili kupitia hizo alama wapate kukuona. Katika jina la Yesu ninazifuta hizo alama, ninaziharibu hizo alama, ninakata muunganiko, kila muunganiko wa nguvu za giza ndani ya maisha yako ninaukata leo kwa jina la Yesu. Muunganiko wote wa mateso ambao adui ameuweka ndani ya maisha yako ninaukata leo katika jina la Yesu. Muunganiko huu wa mateso, magonjwa yamekujilia, magonjwa yamekuja, mapepo, pepo la magonjwa limeingia ndani yako kwa kufuata alama ambapo waliiweka, nguvu za giza ziliweka ndani ya maisha yako. Ninakata muunganiko huo wa magonjwa, ninaifuta ile alama ya mnyama, ya nguvu za giza, ya roho chafu iliyowekwa ndani yako, ile alama inayokufuatilia ambapo mapepo wakiiona wanajua wewe ni wa kwao. Katika jina la Yesu ninaondoa umiliki wa nguvu za giza ndani ya maisha yako. Mapepo hayataona tena, hayatakumiliki tena. Ninaufuta umiliki kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninaita damu ya Yesu ndani ya maisha yako. Ninaita damu ya Yesu, damu ya ukombozi, damu ya kukuweka huru kwa jina la Yesu. Unawekwa huru leo katika jina la Yesu, unawekwa huru leo. Kama kuna nguvu za giza dhidi ya maisha yako zinazokufuatilia na kupata halali na kukuona kupitia alama walizoziweka. Kwa damu ya Yesu ninafuta hizo alama. Kwa damu ya Yesu ninafuta huo uchawi. Kwa damu ya Yesu ninafuta muunganiko, ninaukata kwa damu ya Yesu. Muunganiko wa giza unaokufuatilia, muunganiko wa giza unaokunyemelea, kwa jina la Yesu, ile alama inayofuatiliwa na wewe na nguvu za giza kupata wewe, ninaikata kwa jina la Yesu. Alama ninaikata sasa. Ile alama iliyowekwa kwenye paji la uso wako ninaikata, ninaikata. Utaona nguvu inatembea ndani ya maisha yako, utaona nguvu inatembea ndani ya maisha yako. Roho Bwana anapita kukuhudumia, Roho Bwana anapita kukuhudumia. Ninaona malaika aliyeshika damu ya Yesu akimimina ndani yako katika jina la Yesu. Roho Bwana anakuhudumia, unaondolewa kwenye mateso, unaondolewa kwenye muunganiko, matambiko ya ukoo unaondolewa kwayo katika jina la Yesu. Ile miunganiko ya kimatambiko iliyokushikilia na kukufuatilia, ule uchawi unaokufuatilia hautafanikiwa. Unapigwa chapa ya Yesu sasa, unapigwa chapa ya Yesu sasa katika jina la Yesu. Unapigwa muhuri wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Unakombolewa, unawekwa huru katika jina la Yesu, unakombolewa. Damu ya Yesu, ninaitia damu ya Yesu ndani ya maisha yako, naitia damu ya Yesu ndani ya mwili wako, naitia damu ya Yesu. Ile chapa ya nguvu za giza haitakuona tena, ninaifuta leo. Ninaita ukombozi, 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 ukombozi. Alama ya nguvu za giza inayokufuatilia, alama iliyowekwa na mapepo iliyokufuatilia, alama iliyowekwa na matambiko ya kwenu, ya ukoo wenu yanayokufuatilia, leo ninakuja na damu ya Yesu, ninayafuta yale matambiko na alama iliyowekwa ndani yako kwa jina la Yesu. Ninafuta ile alama ambayo nguvu za giza imeweka kwa jina la Yesu. Unakombolewa leo kwa damu ya mwana kondoo, unakombolewa leo kwa kazi ya msalaba, unakombolewa leo kwa kazi ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inafuta miunganiko, na kata miunganiko ya giza, na kata miunganiko ya uchawi, na kata miunganiko ya uharibifu kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa, pokea kufunuliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ile damu ya Yesu inaweka alama ya Roho Mtakatifu. Ile damu ya Yesu inakupiga chapa ya Yesu Kristo, unakombolewa. Ninaita damu, damu yenye uweza wa kufuta alama zote zilizowekwa na nguvu za giza ndani ya mwili wako. Zile alama wachawi waliziweka ndani ya mwili wako, ninazifuta leo kwa damu ya Yesu. Zile alama mapepo yameweka ndani ya mwili wako ili waweze kukuona, ninazifuta leo kwa damu ya Yesu. Frequency zote katika ulimwengu wa roho zinazokukuta unapatikana kupitia alama zilizowekwa na nguvu za giza, ninazifuta hizo alama, nazifuta. Ni usiku wa kukombolewa, ni usiku wa ukombozi. Alama zote zinazofanya upatikane na nguvu za giza, zinazofanya uonekane na nguvu za giza, ninazifuta alama zote kwa jina la Yesu. Alama nazifuta leo, nazifuta wakati huu, nafuta alama za nguvu za giza, ninazifuta leo, ninazifuta leo katika jina la Yesu. Alama zote zilizokaa ndani ya mwili wako hazitaonekana tena kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninatamka ushindi, natamka kufunguliwa kwako, natamka kuinuliwa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Nataka mtu mmoja ashuhudie kama ndani yako uliona kuna namna alama, kuna hali fulani ilikuwa ikiendelea, uliona kuna hali fulani ilikuwa ikiendelea, ulikuwa unafunguliwa. Nataka mtu mmoja ashuhudie wa maombi haya ya saa 9 usiku wakati anaendelea, ni nini kilikuwa kikiendelea ndani yako. Nataka ushuhudie, umwaibishe shetani kwamba ni nini kilikuwa kikiendelea ndani ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaibeba sadaka ya ukombozi. Kama ndani yako ulikuwa unajisikia kuna hali fulani, ujue kuna hali ya ukombozi ilikuwa ikiendelea. Unaweza ukashika sadaka yako ya ukombozi. Kama kuna alama Roho Bwana ameifuta usiku huu, ile alama iliyowekwa na nguvu za giza imeondoka, imeondoka kwako na uzao wako hautafuatiliwa tena. Kwa hiyo unaweza ukashika sadaka yako na utaniandikia kwamba hii ni sadaka ya ukombozi. Utaituma kwenye namba zetu, ile lipa namba ya 57 78 76 0, au unaweza ukatuma sadaka yako ya ukombozi ya maombi ya saa 9 Ukatuma kwenye namba zetu 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.